Ni safari ya mafanikio. Kampeni ya Mtu ni Afya ilipozinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2024.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa viongozi, sasa ninayo heshima kubwa kutamka kuwa kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili imezinduliwa rasmi.
Tuliahidi kuleta mabadiliko. Leo tunasimama kwa fahari tukishuhudia matokeo ya juhudi hizi katika afua zote, ikijumuisha ujenzi wa vyoo, na sio vyoo tu, bali ni vyoo bora na kuvitumia, unawaji wa mikono katika nyakati muhimu, usafi wa maeneo ya kazi na makazi, udhibiti wa utupaji taka, mazoezi ya mwili angalau dakika 30 kila siku, hedhi salama, lishe bora, uandaaji wa maji safi na salama ya kunywa na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kampeni imezunguka nchi nzima ikihamasisha jamii kuzingatia kinga badala ya tiba. Tumepita Rukwa, Iringa, Njombe, Pwani, Simiyu, Manyara na sasa kwa kishindo tumefika katika lango la utalii, mkoa wenye jamii ya kipekee na kitovu cha mabadiliko ya afya. Tumefika Arusha.
Baada ya mikoa 25, mikoa 20 ya nyumba ni choo, awamu ya pili tumekwenda mikoa mitano. Sasa tuko katika mkoa wa Arusha, jiji la Arusha kama unavyoliona hapo, kwa Comrade Makonda mwenyewe. Tumeingia hapa kwa ajili ya kuhitimisha mikoa yetu mitano na kuhitimisha awamu ya pili ya kampeni yetu ya.
Wakati balozi wa kampeni akiendelea, mara ghafla simu yake inaita. Unaweza kudhani ni simu ya kawaida, lakini hapana, hii siyo simu ya mtu wa kawaida. Ni simu kutoka kwa mtu mzito sana. Mwenye simu hii ametoka mbali, ameifuatilia kampeni ya Mtu ni Afya kwa muda mrefu, akiona jinsi inavyobadilisha maisha ya Watanzania. Hakuna aliyejua kwamba leo tungepokea simu hii. Hii ni surprise kubwa kwa balozi na timu nzima.
Ndiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Naam. Arusha ndiyo. Ya ni mkoa wa mwisho tunakamilisha, tumetokea Manyara. Asante, nashukuru sana kama tunafanya kazi nzuri. Tunashukuru sana mkuu kama unataka kutupongeza na kupongeza timu ya kampeni. Basi sawa, tunakuja. Sawa, tunakuja sasa hivi mkuu. Bwana, bahati iliyoje hii, Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Mollel anasema alikuwa anafuatilia kampeni mwanzo mpaka mwisho na anajua sasa tuko katika mkoa wa Arusha, lakini kubwa zaidi amesema twende, anataka kutupongeza. Hodi Makonda, hodi Arusha, hodi halmashauri zote katika mkoa wa Arusha.
Timu inawasili ofisini kuitikia wito wa Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Uwepo wetu hapa unadhihirisha dhamira ya dhati ya wizara katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na jamii yenye afya bora.
Kwenye kampeni ambayo mmetuelekeza kama wizara, ambayo mmekuwa na kauli mbiu mnasema fanya kweli, msibaki nyuma, mtu ni afya. Hamtaki mtu yoyote abaki nyuma kwenye sekta ya afya, na sisi tumefanya kwa nafasi yetu. Tuko mkoani Arusha sasa, tumeingia, tutakuwa hapa kwa siku 20, tutafanya kwenye halmashauri na wilaya zake zote kuhamasisha watu kwenye hizo afua 9.
Kwanza niwapongeze. Leo tunazungumzia swala zima la kwamba tunatoka Simiyu leo, tunakuwa na habari njema kwamba swala la kipindupindu Simiyu sasa linakwenda kulimesha kuwa historia kwenye nchi yetu kwa sasa.
Asante sana.
Kwa hiyo nikwambie, rais huyo hakuishia hapo, akasema Watanzania wangu, pamoja na kuwa hizi huduma zimekuja kwenye nchi yetu, zimeboreka, ni chache sana ambazo sasa bado tunaenda kufuata nje ya nchi, lakini sio muda mrefu tutafika mahali ambapo tutakuwa tumekamilika kama ilivyokuwa inatakiwa. Akasema sio hivyo tu, Watanzania hawa pamoja miundombinu imeboreka, pamoja huduma zimekuwa nzuri, lakini nachotaka ni wasiugue kabisa, wasiende hospitalini. Na ndio maana sasa tunakutana na mtu kama wewe ambao unafanya kazi yetu nzuri, tunakutana na wewe ukihangaika kuwazuia sasa Sio kwamba tumeweka vifaa tuwangojee wapone, anataka kabisa wasiugue. Na wewe sasa umepewa uendelee kwenye hiyo eneo la hamasa ya kuhakikisha hakuna Mtanzania anayekwenda hospitali, kuanzia magonjwa yanayoambukiza. Kwa maana tumezungumzia kipindupindu, tumezungumzia magonjwa mengine yote ambayo yanaweza kuambukizwa kwa kutokuwa msafi, kwa kutokufuata zile taratibu za afya na utaratibu. Mnataka tu, kuna magonjwa yasiyoambukiza lakini yanapatikana kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyokula, kwa namna unavyofanya mambo mengine. Leo wewe unafanya kazi, kazi hii ni ya rais na ni maelekezo mahususi wa rais wetu. Yeye anasema anataka kwamba Watanzania hawa wafanye wasibaki nyuma.
Kweli nyuma
Na wasibaki nyuma kwenye nini? Wasibaki nyuma kwenye kutambua niishije ili nisikanyage hospitali, kwenye kutambua niishije ili nipate maisha marefu duniani. Hiyo ndio rais wetu anataka. Anataka Watanzania pamoja na hospitali ni nzuri, pamoja tuna madaktari wazuri, lakini pamoja na yote haya anatamani asione Mtanzania anayekwenda hospitalini, kwa sababu moja, mtu ndio maana rais wetu anasema kwamba sasa twendeni kwenye eneo hili la mtu afya, mtu afya, lakini afya ni uchumi.
ni afya, ni afya, ni afya, chumi
Manake kama afya ni uchumi, ili nchi yake iendelee na uzalishaji na shughuli za kawaida ziendelee, ni lazima tuje kila mmoja wetu afanye na asibaki nyuma.
kweli nyuma.
Asante sana.
Maneno ya naibu waziri ni ushahidi kuwa kampeni hii ni zaidi ya harakati, ni mwamko mpya kwa taifa letu. Afua zote 9 tunazozisukuma mbele ni muhimu kwa afya na ustawi wa kila mmoja wetu. Safari ya kampeni ya Mtu ni Afya imefika Arusha, lakini kazi haijaisha bana. Tuna jukumu la kuhakikisha mabadiliko haya yanakuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, kwa sababu mtu ni afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.